Haya, wakati Shoni anakuja, kuna huyu Sabina Filipo. Mwaka 2015 alipewa eneo la shamba akalisafisha kwa ajili ya maandalizi ya kilimo. Alilima miaka 5, lakini serikali ilichukua shamba hilo likauzwa, na walipouza hadi sasa hajapewa eneo. Yuko wapi Sabina? Sabina yuko wapi? Ndo Sabina, tuambie hili likoje?
2015 nilitumwa kama mama mchungaji kuongoza kanisa, lakini nilipofika nilipewa eneo huko Kamombo, nikasafisha, nikauza nyumba yangu Mbeya na mashamba na maparachichi nikasafisha. Kufika kulima miaka 5, ikaja serikali ya Kibaoni wakasema, mama, ili shamba tumeliuza lote, tutakupa huko Raranayo, sivyo toa 1.5 milioni tukakuonyeshe hilo eneo. Nikasema eneo hilo wanangu, sina hata mia ya kwamba niwape 1.5 milioni mnionyeshe huko Raranayo. Sina pa kulima, nina watoto 9, nitapateje? Nimekuja huku kuhubiri na kulima. Wakanipiga chenga, nikafika kwa makurugenzi, nikafika ofisini, nikafika wapi kwenye baraza la ardhi, nikachoka paka sasa sina kakipande kakulima na watoto nashindwa na kusomesha.
Haya, nani alilichukua?
Dani huyo mtendaji Dani hapa hapa Kibaoni.
Mtendaji Dani uko wapi? Dani njoo tuambie kwa nini ulichukua na hujatoa eneo la mbadala. Dani uko wapi? Dani uko wapi? Haya, afisa ardhi, unafahamu hili eneo lilipo? Dani uko wapi? Huyu ni mtendaji wa kata.
Alikuwa mtendaji wa kijiji, saizi walimfukuza, ameondoka, amebadili mwingine, lakini bado niliomba kwamba jamani, nina watoto 9, nashindwa pa kusomesha, sisomesha hata mtoto mmoja, nipe hata kakipande, hata kiganja hamna.
Haya, afisa ardhi, hiyo ni kata gani?
Ni kata hii.
Haya, afisa ardhi, hebu tuambie hili eneo kama mnalifahamu. Dani ameuza eneo la mama na hamjampa fidia.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli mama huyu alileta malalamiko yake kupitia vikao vya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na tumelipokea, tukataski serikali ya kijiji impe eneo mbadala. Katika ufuatiliaji wa mtendaji Dani, ni kweli alikutwa na tuhuma hizo na sheria za kiutumishi zilichukua mkondo wake. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, tutafuatilia tena ofisi ya mtendaji. Asante.
Mtendaji wa sasa yuko wapi? Wewe ndo mtendaji wa sasa. Mtendaji ni ofisi. Umechukua hatua gani?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi ni mtendaji, ndani ya siku 6 ndio nimeripoti sasa hivi, kwa hiyo sijapata tatizo la huyu mama. Lakini kama tapewa maelekezo.
Una siku 6 tu.
Ndio mkuu.
Hebu kaa pembeni hapo na mama, kaeni na mama hapo, mkubaliane lini mnampatia hiyo eneo.
Asante.
Na afisa ardhi ufuatilie huyu mama apewe hilo eneo lake.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe.
Kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.